La PKK latangaza rasmi kusitishwa kwa mapigano huko nchini Uturuki. Hii ni Nje ya Box TV na langu jina ni Christina Mbaruku. Hii ni update. Wanamgambo wa Kikurdi ambao wameendesha uasi kwa miaka 40 nchini Uturuki wametangaza siku ya Jumamosi kusitisha mapigano hayo. Uamuzi huo unakuja siku mbili baada ya kiongozi wao aliyeko jela tangu mwaka 1999 Abdullah Öcalan kutoa wito kwa wapiganaji wa kundi hilo kuweka chini silaha zao. Taarifa ya chama cha Kikurdi PKK imesema usitishaji wa mapigano unaanza kutekelezwa leo Jumamosi kama njia ya kuitikia wito wa kiongozi wao kwa ajili ya amani na uwepo wa jamii ya kidemokrasia na usisitizaji kuwa wapiganaji hao hawatochukua hatua zozote za kivita isipokuwa wakishambuliwa. Mzozo kati ya Uturuki na chama cha PKK kilichopigwa marufuku nchini humo ulianza mwaka 1984 na umesababisha vifo vya maelfu ya watu, huku kiwepo kundi hilo nchini Iraq kikiwa chanzo cha migogoro ya mara kwa mara kati ya serikali mjini Baghdad na Uturuki. Hii ilikuwa ni Nje ya Box TV update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata notification tunapoacha update mbalimbali.